Rayvanny, Baba Levo pamoja na Busiswa wametoa wimbo ambao kidogo ni kama vile yani wa kuchekesha tu hivi, ambao ukikaa vizuri ukiusikiliza hata hauelewi walikuwa wana maana gani kutoa wimbo kama huo, lakini ndio hivyo, zipo yani zipo mpile. Kwa hiyo ndio wimbo ambao umetoka kwa sasa hivi na umetaradadi. Kiukweli ukiangalia, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kimezungumziwa sana cha maana zaidi ya burudani, kwa sababu wanasema kama haujui basi burudani inaweza ikakufurahisha, lakini pia ikatoa ujumbe au kaburudika tu, yani kucheza na vitu kama hivyo. Kwa hapo wimbo wenyewe ni kama vile having fun, yani kuwa kucheza tu na kuburudika, hamna kingine cha maana zaidi kilichozungumziwa kwenye huo wimbo. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Rayvanny kachoka, kapotea, anazidi kupotea kimziki kwa sababu ya nyimbo ambazo anazitoa kwa sasa hivi, maana hiti hajatoa tena hiti ambayo ni kali. Ni hivyo watu wanazungumza kwamba basi huyu jamaa ndivyo anavyozidi kupotezwa, sijui kama atakuja kuinuka kufanya vizuri tena, lakini maneno tu ya watu mtaani. Wewe unazungumziaje hili swala ambalo jinsi kwa huu wimbo ambao umetoka wanacheza alafu umechanganya wasanii kibao hapo humo, na usichokijua ni kwamba hii ngoma imeshutiwa kipindi wanaenda Kigoma. Kuwezekana shughuli zote hiyo iliyokuwa imeandaliwa humo ilikuwa kwa ajili ya kushuti video pia ambayo imetoka hiyo, na ndio hiyo ambayo inatazamwa sasa hivi mtazamaji. Kwa hiyo hii ngoma imetengenezwa katika mazingira ambayo yametengenezewa huko huko Kigoma, ndani ya treni ambayo ilikuwa katika miaka 10 ya Diamond. Kama ulikuwa hujui hilo, basi umejua sasa, umefahamishwa. Mtazamaji, toa maoni yako kuhusiana na hii ngoma au wimbo wa Zipo. Mimi binafsi niseme tu kweli sijauelewa uko katika mazingira gani au maana gani, maana zipo tu afu wanaongea wanacheza cheza tu, wamejaza wasanii kibao ambao wengine wapo tulikuwa kwa ajili ya show, lakini ndio hivyo wameonekana katika hiyo video. Toa maoni yako kuhusiana na hii ngoma ikoje? Kiukweli ni ngoma chafu tu.